Wakorinto wa pili sura ya 5 mstari wa 17. Wakorinto wa pili sura ya 5 mstari wa 17.
Kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya.
Ndio. Sasa sikiliza. Ukishakuwa katika Kristo, hata kama umesogea 1% bado una ujasiri, kwa sababu mimi ni kiumbe kipya.
Yes.
Ukikaa katika Bwana, you are the new creature. Yaani wewe umekuwa created, umekuwa made. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mshangaa mdada mmoja ambaye amemkubali Kristo, bado anaendelea kujiangalia kwenye kioo, tena anatia aibu kanisa, alafu anajiona kama sio kiumbe kipya.
Yeah.
Sikiliza, ukijiangalia kwenye kioo unasema mimi ni kiumbe kipya, ninafanya kwa mfano wa Mungu, mimi ninaye Kristo ndani. Kwa hiyo nikisimama nina ujasiri ya kwamba mimi ni new creature. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Ukisimama katika Kristo, watu mpaka muda mwingine wanakushangaa, haya maamuzi umeyachukulia wapi? Unamwambia mimi ni kiumbe. Walikuwa wanakuchukulia kawaida kipindi cha zamani. Nakwambia hivi, wathibitishie ya kwamba Kristo ana uwezo wa kufanya mambo ambaye hauwahi kuexpect hapo kabla kwamba ana uwezo wa kufanya. Mimi natamani mtu mmoja ambaye anakuwa anaingia katika ulimwengu wa kiroho, anasema mimi ni kiumbe kipya. Watu walivyokuwa wananitazama zamani hawataniona kwa sasa, kwa sababu sasa mimi ni mtu mwingine, mimi ni mtu mwingine.
Yes. Yes.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Hebu msheki ndugu yako, mwambie wewe ni kiumbe kipya. Mwambie tena wewe ni kiumbe kipya. Watakuona na sura ile ile, watakuona na umbo lile lile, watakuona na mavazi yale yale. Sikiliza, kule ndani Mungu ameshakabadilisha, ni kitu kingine tena.
Yes. Yes.
Yaani wewe sasa unatakiwa ni mtu ambaye hauna kiburi tena, hauna hasira tena, hauna dhambi tena, kwa sababu ukisimama katika Kristo una ujasiri wa kuendelea kutembea, unaendelea kumtumikia Bwana, unaendelea kung'ang'ana na Bwana, kwa sababu wewe ni kiumbe.
Amen. Amen. Kipya.
Narudia tena, wewe ni kiumbe. Wewe ni kiumbe.
Kipya.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Watumishi wa Mungu, sisi ni viumbe vipya katika Kristo. Hatutakiwi kuenenda katika ya kale. Ya kale yamepita na sasa yamekuwa. Haleluya, haleluya. Tumalizie na hii pointi ya muhimu sana kwa ajili yako mtumishi wa Mungu. Agano la Kristo linatutoa katika giza na kutuingiza katika nuru. Katika giza linatuingiza katika. Sasa ngoja nikwambie mtumishi wa Mungu, translation ya Kiingereza giza ni ignorance. Yaani nikizungumza kwa habari ya giza, hauoni uelekeo. Kuna mahali unakaa darasani kwa wale wanafunzi unakuwa huelewi. Kuna wakati unakaa kwenye ndoa yako unakuta ni giza, hauoni. Kuna wakati unakaa na watoto wako ukiangalia unaona giza. Katika Kristo unaingia katika nuru. Haleluya, haleluya. Kuna mwanga fulani anauachilia Kristo, anakuambia tazama pale, tazama pale, shughulikia pale, ondoka hapa kwenda kule, achia hiki kwenda kule, chukua hichi hapa, ambatana na huyu, shikilia hichi, kwa sababu upo katika nuru. Bwana Yesu asifiwe. Tusome maandiko ya Mungu kutoka kile kitabu cha Yohana sura ya 12 mstari wa 46 na Yohana 9 mstari wa 5.
Mimi nimekuja ili niwe nuru ya ulimwengu, ili kila mtu aniaminie mimi asikae gizani.
Amen. Amen. Rudi Yohana 9 mstari wa 5.
Mstari wa 5 inasema, muda nilipo ulimwenguni, mimi ni nuru ya ulimwengu.
Ndio. Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na sisi tuwe nuru. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu ambaye amesimama na wewe kwenye maisha yako. Wewe umeweka makubaliano na Mungu, umesaini contract na ufalme wa mbinguni. Ni nani ambaye anaweza akakugusa wakati wewe ni wa Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Watoto wanakusumbua kweli, unaona giza. Yaani unamfundisha mtoto mara kwanza, mara pili, mara tatu, mara 10 bado hajaelewa. Unaangalia kwenye biashara, hivi nifanyeje ili niweze kutoboa? Nafanyeje? Kuna giza fulani ambalo limesimama pale mbele. Sikiliza mtumishi wa Mungu, ukisimama katika Kristo, ukisimama na Bwana, ni makubaliano ambayo umeweka wewe na ufalme wa mbinguni. Ukishaweka huo ufalme, unasimama na ujasiri, unajua ya kwamba hili giza litaondoka. Kwa mtoto wangu anapokuwa haelewi, ataanza kuelewa, kwa sababu Bwana ataingia kwenye ile giza, ataliondoa, kwa sababu ni Bwana ambaye tunamtumaini.
Amen.
Kila wakati tukimtumikia yeye, yeye anatupa ujasiri wa kuendelea kuona ambaye hayaonekaniki. Kuna mambo ambayo tunatamani tuyafanye, hatuwezi kuyafanya. Tukiingia katika Kristo tuna ujasiri. Kwa hiyo ni giza ambalo linaondoka katika kanisa.
Yes.
Maana kuna wakati tulikuwa tuombe, ila kuna wakati tutaanza kuomba, kwa sababu ipo nguvu ambayo inatupa nuru. Tunakuwa na ujasiri katika Bwana ili tumtumikie huyo Kristo. Lazima tuwe na ujasiri katika Kristo. Haleluya, haleluya. Ukiwa anointed na Mungu, Katika kanisa la Ilomba, nakwambia ukweli, tutaona matokeo.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Vijana mnanielewa kitu na sisi kisema.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati unaweza ukakuta kuna jambo hauwezi kuliachia.
Amen.
Lile ni giza. Yaani unafanya uzinzi, Mungu anakutazama toka mbinguni, afu anakuambia mwanangu, angalia msalaba. Ipo damu ambayo inamwagika pale msalabani. Ile damu iliyomwagika pale msalabani inanipa ujasiri kusema ya kwamba mimi nitamtumikia Bwana, bado nitaendelea kumtazama yeye Kristo, kwa sababu nina ujasiri katika yeye anayenipa nuru ya kuendelea kumtumikia. Mtu mmoja aseme amen. Kuna madhabahu ambazo zilikuwa zimemfunga mtu miguu, mikono, kichwa, watu wamekubana, hawezi kuondoka. Sasa sikiliza, ukija katika Kristo ni agano la milele, halivunjiki.
Yes. Amen.
Haleluya, haleluya. Maana ndoa za watu zitavunjika, lakini ukifunga ndoa na Kristo haivunjiki.
Yes.
Haleluya, haleluya. Hiyo ni ndoa ya milele, hiyo ni ndoa ya milele nakwambia.
Amen.
Ndio maana kuna haja watu kufungia ndoa madhabahuni, kwa sababu anayethibitisha ni Kristo mwenyewe.
Yes.
Ikimwagika damu pale, anakwambia aha, hapa nimewaweka nyie wote wawili, kwa mtashikana katika shida na raha. Haleluya. Kuna wakati unaingia kwenye biashara afu unakuwa hauelewi. Ukiwa umekaa huku kwa Kristo, si kuna damu, unaisemesha ile damu, maana damu ya Yesu inanena mbele yako.
Yes.
Haleluya, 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 haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watumishi wa Mungu, kuna haja kwetu sisi katika maisha yetu tusimame katika agano la Kristo, kwa sababu agano la Kristo linanipa uhakika wa kila mahali ninapopita.
Amen. Yes.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua mwanadamu alipokosa mahusiano yeye na Mungu, Mungu aliangalia namna ambavyo anaweza akaingia ili aweze kuingia katika mahusiano yeye na mwanadamu.
Amen.
Sasa ili Mungu aingie, anatafuta namna ataweza kuingia. Akaingia kipindi cha Noa ikafeli. Akaingia kipindi cha Noa ikafeli. Akaja kwa Abraham, afa akambadilisha jina kawa Ibrahim. Sasa sikiliza. Abraham alipofaulu, Bwana Yesu asifiwe. Abraham alipofaulu, ndio maana tunamuita baba wa imani, kwa sababu alipofungua mlango mataifa yote yakafanikiwa kupitia Abraham.
Yes.
Haleluya. Na mimi nakutamkia siku ya leo, unatakiwa uingie katika agano la Kristo, kwa sababu ni agano la milele linalokupa uhakika ya kwamba wewe ni kiumbe kipya, wewe umeingia katika nuru, wewe una maarifa mapya kumtumikia Bwana katika roho na kweli, kwa sababu ipo nguvu ambayo inatenda kazi ndani yako, na ukiwa katika Kristo una uhakika kila mahali unapopita.
Yes. Amen. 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 Yes.
Haleluya. Haleluya.
Amen.
Isiwepo mtu yoyote ambaye atakata tamaa katika kanisa hili la Ilomba. Asiwepo mtu yoyote ambaye atarudi nyuma.
Amen.
Asiwepo mtu yoyote ambaye atasema shetani ametushinda.
Amen. Amen.
Kuna wakati unaendelea kurudi kwa Bwana, unamwambia Bwana, kwa sababu wewe ndiyo ambaye umekubali kufa kutumikia gharama ya kuchukua dhambi zangu mimi, ukafa pale msalabani. Kwa hiyo mimi sina hatia. Ile kitu ambayo ilikuwa inanihukumu pale msalabani, wewe umeigomelea pale, alafu mimi nipo huru.
Yes. Yes.
Kwa hiyo nimekuwa nina ujasiri, ndio maana ninatembea namna hii, kwa sababu namtumikia Bwana, najua ya kwamba
Yes. Amen.